Naam, mtazamaji wa Hello Media kutokea hapa mkoani Mtwara, leo tumekuja kuzungumza na wananchi kutokea manispaa Mtwara Mikindani. Lengo kubwa ni kuweza kuzungumza hasa kuelekea msimu wa Christmas, ambapo ikumbuke kesho tarehe 25 ni sikukuu ya Christmas. Tumekuja kutaka kufahamu ni hali ya biashara kwa maana ya mahitaji, nyama, viazi, lakini pia mchele, hali ikoje? Lakini moja ya vitu ambavyo vimeibuka hapa ni kupanda kwa bei za bidhaa kutokea maeneo ya Mtwara. Pengine nini ambacho kinapelekea, utawasikiliza wale ambao tumezungumza nao kutokea hapa. Nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Nyama imepanda bei sana, lakini vitu vingine bei zake ni kawaida, hata kama zimepanda bei lakini ni kawaida ile ile, kwa sababu tushazoea. Lakini kupanda bei, vitu vimepanda bei sana, hali ngumu, sio ya kawaida. Mwanzo ilikuwa tunanunua nyama kilo moja shilingi 8,000, 9,000, lakini sasa hivi imepanda mpaka kwenye shilingi 13,000 kilo.
Vitu ambavyo vimepanda bei, nguo, kwenye mavazi, nguo zimepanda bei, viatu vimepanda bei, na hata vyakula navyo vimepanda bei.
Si unaona mchicha kama hivi huu 500. Wakati kama hivi tulikuwa tunanunua bei hivi viwili 500, tunauza shilingi 1000 hivi. Vimepanda, yani vimepanda sana.
Naitwa Isa Owen Hassan almaarufu Siza, niko soko kuu Mtwara. Kwa msimu huu ni kawaida kwa sababu yani unajua kupandishwa kwa biashara bei inatokana, kwa mfano sasa ukienda mashambani huko Njombe, watu wa Kenya, Uganda wanakuwepo mashambani. Kwa hiyo ina maana kule biashara zinapanda kutokana na ukutanaji wa watu kutoka maeneo tofauti tofauti ya kutafuta biashara, kwa maana kwenda kuwahi swala la Christmas kwenye maeneo mengine. Jana karoti Dar es Salaam ilikuwa tunanunua shilingi 95,000. Lakini manunuzi ya leo asubuhi karoti Dar es Salaam ni 140,000. Da.
Nyama haijapanda bei, nyama ni kawaida tu. Ila wanyama ndio wanapanda bei. Yaani wanyama sema sio wanapanda bei kutokana na mahitaji ya watu wanakopo ni wengi sana wanahitaji wanyama.
Mchele hujabadilika sana, bei ni zile zile tu. Kuanzia upatikanaji na mauzo hausumbui sana. Kiukweli biashara sio mbaya sana, tofauti na wakati wa mwanzo. Sasa hivi biashara ni mzuri kabisa, zinapendeza humu ndani kumechangamka kidogo, ukipita huko nje pia kumechangamka.
Kama ambavyo umewasikiliza wafanyabiashara lakini pia wanunuzi kutokea hapa maeneo ya manispaa Mtwara Mikindani. Mimi naitwa Haruni William wa Hello Media.